Matendo ya Mitume sura ya 13 kuanzia mstari wa 6. Mchawi anamloga mkuu wa mkoa mchana, mkuu wa mkoa aliyelogwa mchana wa saa 8 ofisini, tena sio mahala ofisini, na analogwa na mchawi msaidizi wake. Matendo ya Mitume sura ya 13 kuanzia mstari wa 6. Walipokwisha kupita katikati ya kisiwa, walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakamwona mtu mmoja mchawi. Hebu sema mchawi, nabii wa uongo. Ni chawi lakini nabii. Uongo utakuja baadaye. Ni chawi lakini nabii. Uongo si utajua baadaye, baada ya kuumbuliwa. Ila chawi, ila nabii. Umenielewa he? Ni mchawi ila nabii. Shika sana hapo, ni mchawi ila nabii wa uongo, lakini mchawi. Kwa hiyo anaweza kuwepo nabii lakini mchawi. Umeanza kunielewa hapo eh? Ni mchawi lakini nabii wa nini? Wa uongo. Na uongo unakuja baadaye, lakini ni mchawi. Mpaka anaposema uongo ndio unajua kwamba ni mwongo, lakini nabii ni nabii lakini mchawi. Leo hapa wewe utaona mambo ambayo macho yako hayajawahi kuona tena hapo zamani. Walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakamwona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, jina lake Bar-Yesu, linaitwa mwana wa Yesu. Ni chawi, maneno yake Bar-Yesu maana yake mwana wa Yesu. Huyu mtu, yani huyo mchawi alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo, mtu mwenye akili nyingi. Yaani hili chawi linaambatana na kiongozi. Kiongozi akienda mahali, chawi lipo. Umenielewa eh? Kiongozi akienda mahali, chawi lipo. Lakini kiongozi ameliamini kwamba ni nabii, lakini kumbe chawi. Unanielewa eh? Mimi nasoma maandiko tu matakatifu. Anasema ili chawi likaenda pamoja na liwali Sergio, mtu mwenye akili nyingi. Hebu rudia tena, mtu mwenye akili nyingi. Yaani huyu kiongozi amepiga shule, ameenda shule, ana akili za kutosha, lakini chawi linaambatana na yeye bila yeye kujua. Kiongozi aliye hapa, amka macho, unaweza kuambatana na chawi nabii na wewe hujui kwamba unaambatana na mchawi. Mtu aseme haleluya. Haya ni maandiko matakatifu. Sasa nini kilitokea? Huyo kiongozi